Asifiwe. Ndugu zangu wana Mabatini, wana Mbeya mjini, lakini familia ya marehemu, mke wa marehemu, watoto na ndugu wote, poleni sana. Na sisi wote tuliokuja hapa tunawaombea. Mungu mwenyewe ambaye ndiye mfariji wa kweli awafariji na mpite salama katika jambo hili zito sana. Sasa mchungaji, nimekumbushwa neno leo katika kitabu cha Mithali 10. Ile Mithali 10 kuna neno pale linasema kwamba katika wingi wa maneno, mstari wa 19, katika wingi wa maneno hapakosi maovu. Sisi wanasiasa ni watu wa maneno mengi, na hapa leo limehubiriwa neno fupi. Sasa sisi tukawa tunatafakari, sasa sisi pale tukiongea muda mrefu itakuwaje? Nachojaribu kusema ni kwamba ujumbe uliokuja kwetu kwa kweli ulikuwa ni mzito sana, na kwa namna ulivyokuwa mfupi, mimi natoka hapa nikiwa nimeshika kabisa. Jamani, neno tumesomewa kwenye Ufunuo wa Yohana kitabu cha 22 mstari wa 10 mpaka 12, na tumeambiwa kila mtu atalipwa nini? Ujira wake. Wakati mwingine tukiambiwa maneno mengi tunaanza na kukumbuka wajumbe na nini, lakini likiwa fupi tunashika. Kwa hiyo tumeshika baba, tumeshika kwa kweli. Hapa kila mtu anaondoka akijua kwamba awe anajiuliza kwa kile anachokitenda ujira wake utakuwa unafananaje. Leo hapa ndugu yetu amelala, na katika kulala kwake tumekumbushwa kwa uchache, maana yasingeweza kuelezwa yote, lakini tumekumbushwa kwa uchache kwamba kwa bei ya kibinadamu ama kwa hali ya kibinadamu mtu huyu alikuwa mwema, kwamba Mungu yeye alikuwa anamuonaje? Jamani, na sisi si mashahidi, na madhabahu imesema alikuwa mwema. Sasa kule mtaani huwa tunasema mimi na wewe tubishe, sisi ni nani? Basi alikuwa mwema, na sisi tunasema hivi. Uzuri mchungaji hakusema lile neno langu ninalolipenda, kwa hiyo mimi niliseme tena, maana hajasema hilo la Ufunuo wa Yohana 14:13, hajasema hilo. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, na matendo yao yanafuatana nao. Wewe matendo yanayofuatana na wewe ni yepi? Matendo yanayofuatana na wewe ni yepi? Ndugu yetu huyu tumeambiwa ujira wake bila shaka ni mwema. Mimi namuomba Mungu, afu anakwaya au wakwaya wameimba wimbo mmoja kwamba wamechoka na tabu za dunia. Wachungaji, msiwe mnaniombea mimi maombi ya hivyo. Tabu ni kweli tunazo nyingi tu, hata mimi nazo zangu, ila hazifanani na zako. Sasa pamoja na tabu zile na kwaya yetu kuu kuimba hapa kwamba wamechoka kwa kweli, wanataka waende wakapumzike, mimi bado sijachoka na hizi tabu. Kwa kweli. Na huko nasemaga hivi ili wachungaji wanaponiombea kwa kweli wasio wanasahau kusema neno maisha marefu. Lakini maisha marefu yenye afya ili niweze kuendelea kuwatumikia wana Mbeya, si ndio jamani? Kwa hiyo bado niwepo wepo. Sasa ndugu yangu huyu nilikuwa nahesabu miaka kwa kweli aliyoishi, kwa kweli ni michache. Na lile neno la kwenye Ayubu kwamba watu wote tuliozaliwa na wanawake tunaishi kidogo, naona naye ni kati ya walioishi kidogo. Yaani mimi Mungu anisaidie jamani, nisiishi kidogo. Ila ndugu yetu Mungu mwenyewe ndiye anayejua kwa nini amempumzisha sasa. Sisi kama wanadamu tungetamani aendelee kuwepo. Na kwa kweli tulikuwa tunampenda sisi wana Mabatini, wana Mbeya mjini, familia yake, tulikuwa tunampenda sana. Lakini Mungu ameamua kumpumzisha sasa kwa sababu anazozijua yeye. Na kwa sababu hiyo tunawaombea Mungu awafariji. Na ndugu zangu niwashukuru sana. Misiba huwa iko mingi katika jamii, lakini mnajitokeza sana kufarijiana. Mungu awabariki sana wanakwaya wetu. Wameanza faraja tangu msiba ulipotokea mpaka leo hii bado wanaimba. Na wengine wameimba na Kwenye mvua. Mungu awabariki sana. Lakini kina mama mliokuwa mnatupikia kule na vijana mlioshiriki, Mungu awabariki sana. Na mimi mbunge wenu si misiba yote nahudhuria, mingine nakuwa sipo, lakini ndugu zangu nafahamu mnafarijiana kwa upendo wa kimungu kabisa. Mungu awabariki sana. Sasa katika ule uchache wa maneno haya nimejitahidi kusema machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kujitahidi kuwa machache ili nisiangukie kwenye ule mstari wa Mithali 10:19, basi niseme na mimi nakabidhi rambirambi. Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante. Asante mbunge wetu.
Asante. Basi naomba tupokee kwa makofi mara tatu.